Ayo TV tumefika Morogoro Road katika eneo la Jangwani, ambapo katika eneo hili usiku huu shughuli zimesimama, na hii ni kutokana na mvua ambazo zimenyesha maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam na kusababisha mafuriko katika eneo hili. Na sio mafuriko tu, katika maeneo mbalimbali ukipita siku hii ya leo foleni ni kubwa sana. Lakini kubwa lililoleta hapa ni kutokana na shughuli katika barabara hii kuzuiliwa. Yaani ukifika pale Fire kuja Magomeni, basi wameweka utepe kuonesha kwamba kwa muda huu barabara hii haitumiki. Wanaoweza kupita hapa ni watembea kwa miguu, na wenyewe kwa taabu sana, na jeshi la zimamoto na uokoaji pia wamewapa tahadhari. Bila kusahau pia bodaboda nao wapo wanaendelea na shughuli zao katika eneo hili ambalo limezuiwa. Na kama unavyofahamu kwetu hapa hakuna kitu kinachomshinda bodaboda, ni wewe na makubaliano yako. Na kama unavyofahamu barabara hii pia ndiyo barabara ambayo huwa inatumiwa na magari ya mwendokasi. Nao shughuli zao kwa siku hii ya leo zinaishia katika kituo cha Fire pale, kituo cha zimamoto, ambapo abiria mbalimbali wanapanda magari pale kwa ajili ya kupitishwa njia mbadala ambazo jeshi la polisi pamoja na jeshi la uokoaji, nikimaanisha zimamoto, wanaziona zinafaa kwa watu kupita ili kuweza kufika katika maeneo yao. Na kama ujuavyo, kifo cha panzi basi huwa furaha ya kunguru. Kuna vijana ambao wao wamejitolea hapa, kazi yao ni kubeba watu mgongoni na kuwavusha upande wa pili. Wanatoza fedha iwe 500 au 1000, wao wamekubali dhahama ya kuloa, kunyeshewa, kukanyaga matope. Nikiwa niko bado hapa Jangwani, nimekutana na kaka ambaye yeye ameamua kutumia fursa ambayo imepatikana baada ya barabara hii kufungwa. Kaka, habari?
Salama, habari.
Unaitwa nani?
Naitwa Hamidu Abdul Hamidu.
Hamidu, hapa sasa hivi unafanya shughuli gani hapa?
Hapa anafanya shughuli za kama uokoaji. Yaani uokoaji, yani kuwasitisha watu ambao wanataka kuvuka hapa bila miundombinu kufanyika. Yani kwa watu ambao wanatoka town sasa hivi wanataka kufanya shughuli zao, kuna watu ambao wanapita hapa wanataka kukanyaga maji. Basi mimi nakuwa kama na weka mgongoni, nafanya shughuli zangu zingine, nachukua mapato kama buku 1000, 500.
Mpaka sasa hivi umebeba watu wangapi?
Kama sasa hivi haitabiriki, yani kama si chini ya watu 30, 10 na.
Kwa hiyo una shilingi ngapi mfukoni ukijicheki haraka haraka?
Sasa hivi sijahesabu maokoto kwanza.
Bado.
Bado.
Okay, poa, kazi njema.
Shukrani kaka.